Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for everyone who is tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are always coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi. And thank you so much also for the new subscribers. Feel much welcome. Unapendwa na ujue nakupenda sana. And so guys, things are getting worse. Mambo inaendelea kuharibika. But tuna hope sababu tulianza na Mungu na tutamalizia na Mungu. Na nikiona hivi sometimes roho yangu inainama, narudi najipea nguvu nikijua that they are almost to win the battle. Sababu guys, wakati nimeangalia nikaona vyenye hiyo kikundi ni kubwa, Hii kikundi ni kubwa. Nikaangalia nikaona venye wanasukuma Freddy, venye wanasukuma Ndollo, venye wanasukuma Senior Dave. In my mind, akili yangu inaniambia ukiona Freddy amenyamaza hivi, Freddy kitu ya kwanza anataka awasome wote pamoja, aokote akili yao aiwekelee hapa, then ata react. But nikikuja kuangalia nione hawa watu hakuna mtu ako na bunduki. Ukiangalia Freddy ana, ukiangalia Senior Dave ana, ukiangalia Ndollo sioni kama hata yeye ako na zile silaha zenye huwa anabeba. But Senior Dave kuna kitu alisema wakati walikuwa wanaargue na Freddy, akaambia Freddy, "Freddy, tunaweza kuwa we are in a situation whereby hatuna bunduki, whereby hatuna silaha yoyote, tutafanya nini?" Akaambia Freddy, during that time silaha yetu ama bunduki yetu ni Mungu. So nimekumbuka hiyo kitu nikasema hapa ni pale sasa Senior Dave alisema that our gun it only God. Silaha yetu ni Mungu tu. So guys, the moment wameingizwa kwa hii shrine, kama mnaweza kumbuka wakati timu ya Riaga ilikuwa inaombea kwa hii shrine, kulitokea huyu jamaa mwenye anaitwa Mfalme Katili. Alitokea pale na huyu ndiye alikuwa na lile kitu lilikuwa linakaa nyoka, wakiwa na kale kajamaa kadogo. So already ili ni jini, Ili ni pepo ili. Huyu si mtu ana deal na yeye. Huyu mwenye anaitwa Mfalme Katili, hii ni nyoka hii. So in my mind najiambia badala ya watu wakae hivi wakieleza, siwaombe kimoyomoyo, siwakemee hizi pepo kimoyomoyo, sababu all this group of people guys, it can only be controlled by prayer. Hapa hakuna gani yenye inahitajika, sababu the moment wenye nimeona huyu mwenye anajiita Mfalme Katili guys, nikarudi nikakumbuka venye alitokelezea akina Kolo kwa the same shrine, na the same shrine ndio amepeleka akina Senior Dave, na wanasema lile joka linateremkianga hapa. Ndipo nimekuja nikajua that our God is at work, na hawa watu hakuna kitu watafanya. But I'm praying God going to promise us that these people are going to win this battle. Sababu guys, si rahisi. Angalia hawa watu wetu ni watatu, na urudi uangalie lile kundi limewafuata, wamechukua ngani zote na wamebeba hadi miti, lakini wanafika mahali wanasema acha tuwamalize, lakini Mungu anawaambia hawa sio wa kumaliza, hamkeni twende. Hmm. Lakini sasa swali langu ni kuwa nimekaa hivi najiuliza, Mungu, hawa utawaokolea wapi? Na sababu tunaona tu wameenda, tunaona tu venye wamerushwa, plani yako ni gani? What next? Hapa ni pale mtu anakuanga amenyamaza, anauliza okay, wameenda, hiyo video imeenda hapo, what next? Kutaenda aje? Ama Mungu unaenda kuwaokolea wapi? Ni nini utafanya ndio waweze kujiokoa na hili kundi? Those are the question I'm asking myself. Sababu guys, hii mission inaendelea. Saizi ndio nimeona sasa mission imeanza kuanza sasa. The mission is starting. Na kitu yenye ni mbaya ujue hawa watu, our team, Senior Dave, Freddy and Ndollo, they are working na jina ya Bravo. Je, wakati watafika pale wakuwe timu ya Bravo na hii timu wamefikiana, guys, kutaenda aje? Those are the questions I'm asking myself. Na narudi naambia Mungu, Mungu wewe tu hapa ndio tunahitaji. Nguvu zetu zote ziko, hatuna nguvu zetu, hatuna lolote, hatuna chochote Mungu.
We just need you to show us that you are God, you are a living God. Na sababu tumeona ukiwaokoa kwingi, Mungu hata hapa tunakuhitaji. But hawa watu pia, Freddy, Senior Dave na Ndollo, acha wajue kuomba kimoyomoyo. Guys, ombi ya kimoyomoyo wakati unaongea na Mungu ukiwa kwa harakati kama hii, Mungu anasikianga na muone wale watu wameanza kuisha nguvu. So guys, my people, my fans, najua my fans are also the fans of Senior Dave. Please, wherever you are, mahali popote ulipo, tell God something, sababu they might be confused, wakuwe hata hawakumbuki maombi, sababu hii kundi ni kubwa na inatia uoga, inatutia wasiwasi, lakini bado naamini that Mungu atatenda, bado naamini that wataturudia wakiwa wazima. Freddy anaonekana ameingia baridi, ama sijui ni nini ana meditate, but we hope that our God is great na Mungu wetu ako pamoja na wao. So guys, we continue praying for these people. Only prayers ndio tunahitaji for now. Bunduki zao zimechukuliwa. Ningekuwa na hopes hapa kama wako na bunduki, Freddy akigeuka hivi anaangusha wawili, Senior Dave wawili, wote wanakimbia. Narudi naangalia hizi ganzi zenye wamebeba, nashindwa, hakuna kitu Freddy anaweza mi sijui kwa nini tegemeo yangu pale naona tu Freddy. Freddy, hakuna kitu chenye unaweza fanya uchukue hii bunduki yenye naona imewekwa nyuma, ama ni venye umesoma ukaona nitoe, ama ni venye ni nini unangoja? Si Mungu akupe hiyo nguvu, si Mungu akupe that courage. Mm? Na huyo mwenye anawapigia simu anawaambia huyu ni DCI, huyu ni Senior Dave, huyu ni so and so, wanafaa wakuwe very much careful, sababu wanaweza ambiwa hivyo, ukute wameambiwa malizeni hao wa commission ya kufanya hivi na hivi na hivi. So guys, our prayers can control those people. We continue praying for them, tuwaombee sana, sababu saizi nikiwaangalia wako confused, but we hope that Mungu wetu atatenda guys. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye.